Mtazamaji wa The Comment, Ijumaa nyingine tena hii hapa, kama ambavyo huwa tunakutana kile ifikapo siku kama hii. Tarehe zinazidi kukimbia na siku zinazidi kuyeyuka na shughuli mbalimbali zinaendelea mtaani za kijamii, za kiuchumi na shughuli nyinginezo. Sasa hivi kuna wimbi la michezo ya kubahatisha ama tuseme kubashiri ama tutasema kwa lugha nyepesi kwamba ni kubeti. Vijana ni kundi ambalo limekuwa likijikita na michezo hii ya kubahatisha, wakiamini wanaweka pesa kidogo halafu wanashinda pesa nyingi. Sasa wimbi hili limezidi kukua. Sasa leo nataka kufahamu sababu ya vijana kujikita katika michezo ya kubahatisha. Nyuma ya kamera leo nipo na Elizabeth Donatus. Mimi naitwa Michael Ntakandi. Twende tukasikilize vijana mtaani, kwa nini wanacheza michezo ya kubahatisha.
Kwa majina natambuliwa kama Chinga, patikana hapa Masha Malimbe. Ni vijana tunaopatikana hapa mtaani kwetu. Pia mimi ni mtu ambaye na beti mzuri, wengine tunapenda kutumia maneno yetu mkamaria. Sababu zinazopelekea mtu kubeti ziko sababu nyingi, lakini kubwa sasa ni kujitafutia kipato. Tunaamini ya kwamba tukibeti kwa shilingi 500 unapata hata milioni 10, milioni 100. Pia sababu nyingine ni kwamba ukosefu wa ajira. Hii inawafanya watu wanashindwa kuwa busy na kazi fulani, yani kufocus. Mwisho wa siku anakuta anatumbukia katika michezo ya kubeti. Naamini kama ingekuwepo kuna ajira hii kidogo ingepunguza hata ile wimbi la watu wanaobeti beti. Tunabeti kwa sababu hatuna ajira, hatuna kazi maalum ambayo inatufanya sisi tuka focus tuachane na hii kazi. Na sababu nyingine ya kubeti ni burudani. Unajua kuna namna unapata ile burudani, unavyoona umeweka shilingi 500, matarajio yako umeona unakuta ni milioni 200. Au umeweka shilingi 100, matarajio yako ni milioni. Kuna ile burudani kwamba huwa tunaipata, unakuta mtu anashindwa kuacha kubeti kwa matumaini fulani ya kupata vile fedha. Huu mchezo ni mbaya, pesa zinaisha. Kuna muda mwingine tuna risk, unaacha unapata shilingi 1000 unaacha kula, unaenda kubeti na bado unaliwa, hupati chochote. Maana hata aliyefungua kampuni ya kubeti yeye shida yake ni kupata pesa. Kwa hiyo anapataje ni kwa kuliwa sisi. Kwa hiyo tunaisha sana. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana wenzangu, kwa kweli tuache kubeti. Kwa kweli inakuwa ni vigumu sana baada ya kuwa ndio kama kilevi.
Kwa majina anaitwa Boniface na ni mkazi wa hapa Masha. Sababu ambazo zinaweza zinapelekea watu wengi au vijana au marika yote kwa ujumla kubeti zipo nyingi, ila nitataja baadhi kutokana na uzoefu wangu kwa sababu mimi mwenyewe ni mkamaria. Kwanza ni mtaji mdogo. Mara nyingi biashara ya beti ni au kubeti inatumia mtaji mdogo kuanzia 500, 100. Kuna nyakati ambazo tunabeti jackpot hadi 150 tunabeti. Kwa hiyo cha kwanza, lakini pia cha pili ni ukosefu wa ajira. Kama unavyoona sasa hivi ukizunguka hapa kutoka kule, biashara zote hizi mlizopita, utakutana na mwanachuo au mtu muhitimu wa chuo kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo kutokana na maisha yetu ya Kitanzania, pia ukosefu wa mitaji na vitu kama hivyo, inabidi tu twende tukabeti, kwa sababu kubeti pia unatumia hela kidogo, afu ukibahatisha unapiga pesa nyingi. Lakini sababu nyingine ya kubeti tunabeti, kuna watu sio kwamba wanabeti hawana mitaji, hapana, ila kubeti kwa sasa hivi ni kazi. Kuna mtu ambaye anajenga, anafanya kila kitu ambacho unakijua, anasomesha watoto, anafanya nini kwa sababu ya kubeti. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kuna baadhi ya watu sababu yao kubwa ya kubeti, kubeti ni kazi. Sawa? Lakini pia kubeti ni mazoea. Kwa mtu ambaye anabeti atajua hili ninalolizungumzia na atanielewa. Kuna nyakati ambazo unahisi unaumwa kwa sababu huna mkeka, yani kwa sababu hujabeti unahisi kama unaumwa. Kwa hiyo ni mazoea fulani hivi ambao mtu anajijengea au maisha ni hivyo, yani ni mazoea au mfumo wa maisha ambao mtu anakuwa amefanya nini, ambao amekuwa ameuweka. Ukizoea sana kubeti, kwa sababu kubeti inakupelekea kwenye engo kama mlevi. Ya unajua ule mtu ambaye hajanywa ni sawa mtu ambaye akizoea sana kubeti kwamba nisipokaa na mkeka mfukoni. Kwa hiyo kuna wakati ambao kuna matumizi ya muhimu kama chakula, mavazi, kuna wakati watu wale wa kubeti wanashindwa kuyapata kwa sababu hela nyingi wanawekeza kwenye kubahatisha, kwa sababu pia tunaelewa wote kuwa kubeti ni kubahatisha. Kwa hiyo sio kila siku utapata bahati. Kuna wakati unachukua hela ya kula, umepiga zako biashara hapa hivi, unaenda unaiweka. Sisi tunamuita, sisi tunao beti tunamuita muhindi. Muhindi anapita nayo, yani makampuni ya kubeti Yanaondoka nayo. Hiyo ni athari ya kwanza. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu pia wameuza vitu vyao, wamepoteza pesa zao kwa ajili ya kuwekeza kwenye nini? Kwenye kubeti. Kwa hiyo pia kuna hasara, japokuwa kuna faida, lakini hasara ni kama hizo. Kuna upotevu mwingi wa pesa kama vijana na watu wengine wanapoteza, kwa sababu sio wote wanaofanikiwa kwenye kubeti. Ila ushauri wangu ni kwamba mtu anaweza kufanya kitu ambacho anaona ni sawa na kama kinampa faida. Mtu yeyote ambaye anabeti na anapata pesa, kiukweli huyo hawezi kunielewa nikimwambia asibeti. Yule ambaye amebeti, imeonekana engo ya kubeti imeshindikana kwenye maisha yake, biashara ni nyingi.
Kwanza kwa majina naitwa Innocent Kalonga. Maana sababu zinazopelekea watu kubeti, kwanza cha kwanza ni ukosefu wa ajira. Yaani vijana wengi sasa hivi yani wameona sehemu mbadala kwa ajili ya kujiajiri ni sehemu gani? Kusuka mikeka au kubeti. Ambapo hapo unakuta vijana wengi wanajiingiza katika shughuli za kubeti kwa ajili ya kujipatia kipato. Umeona? Kwanza hapo madhara pia ya kubeti inapelekea pia watu wanakuwa wavivu. Muda wote mtu anakuwa anaanza tu mkeka wake. Je, huu mkeka utashinda au utatoa au hautatoa? Umeona? Inakuwa pia changamoto. Vijana wengi wanakuwa wavivu hadi inapelekea kujihusisha na tabia ambazo sio nzuri, kwa mfano kuiba, umeona, kukwapua mali za wanachuo kama hivyo, umeona. Ya, kazi zipo nyingi za kufanya, umeona. Mtaani kuna fursa nyingi, kwa hiyo vijana wanaweza wakaingia mtaani kutafuta fursa ambazo zitawafanya waachane na hizo shughuli za kubeti.
Ukosefu wa ajira pamoja na ukosefu wa mitaji ni sababu ambazo wamezitaja vijana zinazowapelekea wao kujikita kwenye michezo ya kubahatisha ama kubashiri. Lakini wengine wamesema kwamba kubeti ama kucheza michezo ya kubahatisha ni sehemu ya burudani kwao. Maneno haya vijana ambao nimeyapata hapa mtaa wa Buganda alimaarufu kama kwa Masha, kwa nini wanabeti? Hadi kufikia hapa sina la ziada. Nyuma ya kamera pale kwambia ni Elizabeth Donatus, mimi ni Michael Ntakandi, nitaitika. Tukutane tena Ijumaa nyingine kwenye kipindi cha The Comment.